Hey YouTube, karibuni tena channel yangu, na leo nimewaleteeni kitu ambacho nimekuwa nikikichunguza kwa muda mrefu na at least nimepata majibu kiasi fulani, na nimeona sio vyema, ni heri nishare na nyinyi wapendwa wangu ambao mnafuatilia channel yangu ili muweze kunufaika pia. Yeah, mnajua wengi kabisa kwamba bamia zinatumika kama mbadala wa leave-in conditioner, unaona eh? Kwa hiyo ukiwa na bamia unaweza kuwa hauna shida tena kununua leave-in conditioner za dukani zile. Kwa hiyo ukishosha nywele zako unapaka zako tu bamia, unafunga mabutu, imetoka. Ukishosha bamia, yani ukishapaka bamia hauoshi tena nywele zako, yani hapo ndio imetoka. Kwa hiyo ni leave-in conditioner, conditioner ambayo inatakiwa ibaki kwenye nywele zako, unaona eh? Sasa kuna aina mbalimbali za kutengeneza bamia kama tunavyojua kwamba kuna ya ile pale ya kwanza ambayo tulikuwa tunatumia always, unakatakata bamia ndogo ndogo, si ndio? Unaziweka kwenye sufuria, unaweka na maji kidogo kiasi ambacho kinalingana na zile bamia. Alafu unazichemsha mpaka bamia zianze kutoa ule mlenda, zianze kubadilika rangi ya kijani kijani. Ya, hiyo njia imetumika sana, nimetumia sana. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia hiyo njia na hawapati matokeo mazuri. Wanakuja kuniambia kabisa kwamba mbona mimi nitumia hiyo njia nywele zangu zinakakamaa. Ya, yani bamia mbona yafaa nywele zangu zinakuwa hivi na hivi na hivi. Wengine inakuwa vizuri, unaona eh? Kwa hiyo mimi mwenyewe kama natumia hivyo, mimi haijawahi kunipa shida. Kwa hiyo nikawa tu natumia kama kawaida, lakini nikajaribu kutumia njia ya pili ambayo sio ya kuchemsha zile bamia mpaka zinatokota zinaiva. Hapana. Njia ya pili ambayo mimi naona ndio the best way ya kutengeneza jeli ya bamia, na kwa sababu haitaua yaani haichemki sana, kwa hiyo haiui vitamins vingi, inakuwa tu ni bado ipo natural. Unachukua bamia zako, unaona, unazikatakata kidogo kidogo pia. Kwa mfano unachukua glass moja, naonyesheni, sorry. So unachukua glass kama hii, unaona eh? Unachemsha maji ya moto, unaacha yanapoa, yanakuwa vuguvugu. Hiyo glasi inafika maji mpaka humu nusu tu. Kisha unaweka kwenye sufuria lako au bakuli au chombo chako ambacho umekiandaa kwa ajili ya kutengenezea jeli yako ya bamia. Kisha unachukua bamia zako unazikata kwa kidogo kidogo, unazidumbukiza kwenye yale maji ambayo yameshakuwa ya uvuguvugu tayari. Fanya hivyo usiku, ili asubuhi ukishaamka ukienda kuangalia yale maji ambayo yana mchanganyiko wa bamia, yameshatoka ule ute wa bamia, ule ute umejitoa na unakuwa ni ute mweupe, unaona eh? Unakuwa hauna rangi kabisa. Kuna video moja hapa ambayo niliulizwa sana na watu, kwa nini ute wako ni mweupe, wa wengine ni wa kijani kijani? Yeah, nili stop kwanza kwa sababu nilikuwa nafanya bado uchunguzi, na sasa hivi ndio imekuja majibu kwamba bamia nzuri, je, bamia nzuri ambayo inakuletea matokeo kwa haraka sio ile ya kuchemsha kwenye sufuria. Bamia nzuri ni ile ya kuchukua maji ya uvuguvugu, sio ya moto. Ukishachemsha kishapoa ya uvuguvugu yale yaweke, iweka na bamia yako. Kesho asubuhi njoo iangalie, utakuta ule mlenda kwenye bamia wote umejitoa, umechanganya na maji. Kwa hiyo vile maji vyote vile vinakuwa vizito, hata kufanya hivi na uvitika, lakini maji meupe hayana hata kijani hata kidogo. Hiyo ndio jeli sahihi ya kutumia kwenye nywele zetu za asili, wapendwa. So kama ulikuwa unatumia njia ya kuchemsha bamia ile ya mara ya kwanza ambao watu wote wengi sana, 90% ya watu wengi sana tulikuwa tunaitumia hiyo njia, I think njoo kwenye njia sahihi ambayo sio ya kuchemsha. Unaona, usichemshe, iache tu ijitoe yenyewe zile mlenda ujitoe wenyewe. Na hiyo njia ndo nzuri kwa sababu itakupatia matokeo mazuri sana. Na tukumbuke kitu kimoja kwamba ukishatumia bamia kama leave-in conditioner haioshwi. Wewe unaosha nywele zako, unapaka steaming labda ni ya parachichi, ya nini ya nini. Ukishapaka steaming yako, basi unakaa nao saa moja, unakuja unaiosha ile steaming bila kutumia shampoo. Ukishaiosha ile steaming yako, basi unachukua mafuta unapaka, unachukua bamia unapaka, ile jeli yako ya bamia unapaka. Baada ya hapo unakuja unafunga mabutu yako ya uzi ili ziweze kunyooka. Kwa hiyo ndio hivyo, kitu simple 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 na simple. So kama umependa video hii, basi usahau kusubscribe ili uweze kupata video zangu zote kiurahisi kila ninapotoa. Kumbukeni, mnapo subscribe ndivyo channel yangu inavyozidi kukua. Na pia please kama unaweza naomba usiskip matangazo. Unajua sisi YouTubers tunalipa kwa kutumia matangazo. Kwa hiyo kama matangazo inapita pale, acha tu lifike mwisho. Ni muda wa nusu dakika tu unaliangalia. Kwa hiyo mkifanya hivyo mnakuwa mnasaidia sisi YouTubers tuweze kupata kipato japo kidogo, lakini mnapokuwa mna skip ile tangazo pale, skip, inakuwa yani hatupati income hivyo. So nawapenda sana, nawatakieni siku njema na kwaherini.